Ndiyo maadili. Watoto yatima lazima watunzwe, wazee wahifadhiwe, lazima ipatikane wanyonge, na maadili haya yote yatapatikana katika mtaa kama utakuweko msikiti imara. Tizameni misikiti ilivyo sasa. Msikiti ndio kigezo kimojawapo cha kusababisha kurejesha maadili katika mtaa. Imamu anatakiwa awajue wangapi madhaifu katika mtaa, wangapi wajane, wangapi vijana, wangapi wana matatizo gani. Haya ni mambo ya imamu, lakini leo amepelekwa kwa sheha na ala hayajulikani. Tuko wapi? Tutafika? Tutakwenda? Imamu leo muulize, vipi imamu, unasemaje bwana? Lakini akija mbuzi wa sadaka wale au kondoo wale kutoka kule Saudi Arabia, wanovishwa sanda wale, wakiingia nchi hii, imamu anakwenda naye mbio kama pijo safari. Mpaka kuna siku moja kibla kule, ambapo kwenye mihrabu kule membar, basi kule siku hiyo kulikuwa kuna vundo kubwa. Watu, vundo hili linatoka wapi? Kumbe imamu ameficha kondoo. Siku tatu kamficha kule kondoo wa sadaka. Sasa ikiwa imamu kabomoka, maadili hayapo tena huko vichochoroni, itakuwaje? Je, leo kuna misikiti gani ambayo inatoa maadili mazuri? Misikiti unakuta wa chama hichi na chama kile. Hakuna msikiti ambao umekaa kwa ajili ya kuwafundisha watu maadili ya haki. Ikitokezea basi watu wasema, ah, huo msikiti wa vikanzu, huo msikiti wa bidaa hao. Wamezoea watu wakae kitako, mambo ya unywere nywere, wasilete yale mambo ya harakati kuwakusanyisha watu, wakakaa wakafanya harakati za dini na wakatoa maadili kama inavyotakiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa umirtu liadila bainakum. Maana Mtume anasema nimeamrishwa mimi. Kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema hayo, wa umirtu liadila bainakum, nimeamrishwa mimi uadilifu baina yenu. Sikuja zengine lolote. Kiongozi yoyote hatakiwi kwanza atangaze chama chake, hatakiwi atangaze itikadi yake aliyokuwa nayo labda kwao pahala fulani. Anatakiwa atangaze itikadi ya uadilifu, na itikadi ya uadilifu inapatikana katika takwa, katika uchaji Mwenyezi Mungu. Wa umirtu laadila bainakum, nimeamrishwa uadilifu baina yenu. Allahu rabbuna wa rabbukum, huyu Mwenyezi Mungu ndiye Mola wetu na nyinyi ndiye Mola wenu nyote. Hayo wanaambiwa makafiri na wao wasotaka uadilifu, wanaojidai haki za wanadamu. Allahu rabbuna wa rabbukum, Mwenyezi Mungu ndiye Mola wetu na nyinyi ndiye Mola wenu. Haya mambo Mwenyezi Mungu anayabainisha kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atueleze sisi. Kwa hiyo kiongozi anatakiwa kwanza yatangaze maadili. Leo peleleza viongozi wanatangaza maadili, vijana mnapochukuliwa mnachukuliwa wapi? Utasikia tamasha la vijana, sijui tamasha la nini, hamna maadili humo. Wachukuliwe vijana wakalale pamoja, godoro moja, watu watatu, mwanamke peke yake, wanaume wawili, huyu ataganda, huyu kama maiti wa barafu, takitoka taabani. Ulikuweko wapi? Nilikuwa umoja wa vijana. Kwa hiyo umoja wa vijana umemsababisha hivyo. Leo tukitaka hapa sasa hivi tuseme vijana, nyinyi ndio taifa la kesho. Tunategemea bana, tukimaliza muhadhara wetu tupimeni ukimwi, kama wengine hawatakwenda mbio kwa kuogopa hayo maadili. Safari mbio, wakwenda wapi we? Ah, mimi naumwa na tumbo. Kumbe muongo, anakimbia. Sasa haya yote haya watu kwa kukosa maadili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lana amaluna walakum amalakum. Amwambie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayaseme hayo, lana amaluna walakum amalakum, Sisi tuna matendo yetu, tuna matendo yetu katika maadili, yapo kwenye maadili yana kipimo mazuri. Sie tuna matendo yetu, walakum amalakum, na nyinyi mna matendo yenu machafu, makafiri yalikuwa hayana maadili. Matendo yenu ambayo hayana maadili, tumekuja kufundisha maadili. Sie Uislamu ndio uliokuja kufundisha maadili. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaja kufundisha maadili. La hujjata bainana wa bainakum, hapana hoja yoyote au hapana kikwazo baina yetu na baina yenu. Tayari ujumbe umeshafika na tushakuleteeni maadili. Bwana Mtume ameshatufikishia maadili. Makafiri wanaelezwa la hujjata bainana wa bainakum, hapatakuwa na hoja yoyote baina yetu au malumbano ya kuulizwa kwamba ujumbe haujafika. Ushafika, maadili yashakuja, lakini nyinyi ndo hamuyataki. Sasa mnajidai haki za wanadamu. Ukitizama hizo haki za mwanadamu, mwisho anaambiwa mwanadamu kuzaa mwisho watoto watatu, eti ndo haki za wanadamu hizo? Wengine utawapeleka wapi? Mwenyezi Mungu kaweka kwamba kila mtu azae watoto watatu. Huyo paka hakubali. Huyo paka anazaa 7 tena kwa mzao mmoja. Ukitizama paka anakuja ana ofisi huku, anakuja fanya kazi. Kwa nini wawe wengi? Mwanadamu yeye aseme mimi mwisho wangu watoto wawili. Wewe umekosa maadili, na hayo ni maadili ya kikafiri, sio maadili yetu. Tuzaane mpaka chezo hakuna hapa. Hamtufungi tigo wala receiver cover hapa, kuzaa kwenda mbele. Tena tunawaambia nyie huko vijana wa kike ndo wazazi wa kesho, usije ukajitia mimi mwisho watoto wawili, mwisho watoto wawili. Wewe ingelikuwa huyo mzee wako kazaa watoto wawili, wewe ungelikuwa wangapi? Hebu jitizame kwanza kwenye wewe ukoo wako, wewe wangapi? Wa 10 wewe. Na ingelikuwa mwisho wawili ungezaliwa? Msituletee mambo tuliokuwa hatuyaelewi hapa. Hapa ngangari tu. Vijana tunasema vijana, mmejaliwa, mmepata riziki zenye salama. Oa wake wawili, watatu, wanne, zaa sana. Hayo ndo maadili yetu sisi. Wakitaka wasitake, hayo ndo maadili yetu. Maadili yetu sikutupa watoto nje ya zinaa huko, watu wakafanya zinaa huko nje ya ndoa, sio maadili yetu. Leo unakuta hao walokataa ndoa hivi sasa wana watoto wanne watano nje ya ndoa. Na mtoto ukimkosesha baba na mama, umemkosesha maadili. Hana ile nasabu nzuri, hana baba, imekuwa baba yake wa kichochoroni. Mama, mie baba yangu nani? Baba yako ngoja apite hapa nitakuonyesha. Baba yenyewe aonyeshwe kama hivyo. Nitakuonyesha baba yako, ngojea. Linapita babu chafu chafu, tena nafikiria labda ndio yule bonge la babu halifai, nyanga nyanga. Nafikiria labda ndio yule baba yako, maana siku tulokutana nilihisi kama yule. Haya wako wapi? Haya sio maadili yetu, haya sio maadili yetu haya. Na watu ndio ambapo wanakosa hata heshima. Leo baba yumo ndani ya nyumba, anatoka saa 10 kwa kutafuta maisha, anarudi usiku. Atajuaje masomo ya watoto wake? Atajuaje heshima za watoto wake? Yeye mwenyewe anatoka saa 10 ya alfajiri, anarudi saa 8 ya usiku. Kisingizio anatafuta maisha. Heshima zinakosekana. Kwa hiyo inatokezea hata kama baba yumo ndani ya hali ya kwamba mama amefanya naye ndoa kihalali, lakini mtoto pia anauliza baba yangu atakuja saa ngapi? Anaambiwa 8 ya usiku. Kwa hivyo leo usilale mpaka 8 ya usiku uje umuone baba yako. Baba linajishughulisha kutafuta mali na bado hata kanzu anaweka vidabwada.
Mwenyezi Mungu anatutia maisha ya tabu. Waman aradha an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yoyote atakayepuuza utajo wetu, kwa maana akakosa maadili, akakosa heshima ndani ya dini, akapuuza mambo ya dini, tutampa maisha ya tabu. Leo angalieni tunavyokuwa na maisha ya tabu, kwa sababu watu wamekosa maadili. Haya ndo maisha tulionayo. Tuangalieni afya zetu, tizameni zilivyo hivi sasa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema hayo, anamweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambie watu utaratibu wa maadili. La hujjata bainana wa bainakum, hakuna jambo lolote leo kati yenu na sisi kwamba hatujafikisha mtiririko wa maadili kwenu, tumeshawafikishia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kuyasema hayo, anasema Allahu yajma'u bainana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye atatukushanya sisi sote kwa pamoja, hakuna atakayekimbia, hakuna Marekani, hakuna nani, sote tutakushanywa. Wa ilaihi almasir, na kwake yeye ndiyo marejeo, kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye marejeo. Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, suala la maadili tumekwama, na ina maana lazima wakati mwingine litafutiwe ufumbuzi, na katika ufumbuzi mojawapo kutia adabu kwa watoto limo, mtoto apigwe. Tunasema hayo, dini ndio inavyosema. Kama kuna utaratibu wa walimu, mmefungiwa watoto msiwapige, mujue maadili hayapatikani. Tunakwambieni kabisa. Kama mnaogopa kufukuzwa kazi, kama mnaogopa kukatwa mshahara, lakini tunakwambieni msije hapa mkatwambia lingania maadili, lingania maadili. Hapa achapwe mtu, achapwe mtu, achezee kisago, atakumbuka maadili. Unaambiwa ili nyumba ipate baraka, basi bakora iwe inaning'inia. Mtume anasema hayo, kwenye nyumba bakora iwe inaning'inia namna hii. Kijana akiitizama anaikuta iko pale. Mimi mpaka leo hivi unavyoniona nina watoto, Mwenyezi Mungu kajalia, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kijana wangu form 5 sasa hivi nataka kumpeleka, alhamdulillah, Mungu kajalia hivyo. Lakini ananikuta tunakwenda ngangari hivi, namwambia ukitaka usipigwe hapa, fata maadili. Hutaki kufata maadili hapa, tutagongana mpaka vichwa. Sasa yabakie ya Mungu tu tena, lakini na mimi nishapitisha wajibu wangu. Usipige mpaka kuumiza hivyo. Nikisema hiyo vichwa sio kwamba ndio umwage damu, hapana. Patafutwe pa kupigwa. Hata mke anaambiwa apigwe kwenye dini, inasema hiyo, wadhuribuhum, na muwapige. Sasa wapigwe wanawake, wapigwe, lakini umpige pigo lisiloumiza. Shekhe, usije ukajifundisha maboksa. Shekhe atakuwa si mke huyo, judo hizo. Utakuja mvunja mtoto wa watu, na utakuwa katika gaidi ni wewe, na sie tutasema kweli wewe gaidi, kwa sababu hukuyajua maadili. Mwanamke anapigwa vizuri, sitaki niaseme mengi anapopigwa mwanamke, tutakuja zungumziana siku nyingine. Anapigwa mwanamke mpaka anakubali, nimekoma mume wangu. Lakini leo unakuta vijana wanaoa wake wanawapiga, wengine washawatoa meno, wana meno ya bandia. Unamwona wewe, ukiona mwanamke ana meno ya bandia anavumilia kwa kuwa mumeo ana pesa tu. Wengine wametolewa meno na waume zao, anavumiliwa kwa kuwa kanunuliwa skudo tena, anazimuliwa zimuliwa, vijana anasema kamzimua zimua, kamnunulia skudo, meno yote ya mbele hayamo. Unamwona hii, mara akicheka yanadondoka, anatoka, ngoja kwanza, anarejesha. Hey, fanya mchezo, kashatolewa meno, fanya maskhara wewe. Kitu halina maadili yoyote, levi, huni. Na nyinyi wanawake wakati mwingine mnataka kuolewa na watu wasiokuwa na maadili, wahuni, walevi, midamu ana pesa basi. Nyie ugonjwa wenu mali tu basi. Watu wenye maadili hamwataki. Nende kwa mume mie anipe aya na hadithi, nitaweza wapi mie? Na wewe mwanamume bwana, lazima uwe hivyo bwana, ukamate maadili vizuri. Leo kuna wanaume vijana anaitwa mashoga, sijui kama humu hawamo.
Mashoga. Tena hawa tushasikia tangazo lao, na wao wanadai haki zao, eti watambulikane. Mtambulikane ni kama wahuni au vipi? Akutambueni nani nyie? Labda ukutambueni moto wa jahannam. Na sie tunataka haki zetu. Haki gani mlionazo? Wewe mwanamume mzima kujifanya barazuli alafu unataka haki yako. Haki gani unataka? Pumbavu mkubwa. Wewe tunakutegemea, jamii itafaidika na wewe. Leo unaukumba mkono hivi eti unaitwa shoga. Shoga wa wapi wewe? Walimu na hili mlichunguze. Jana dume zima linaweza kuwa mwalimu nimechelewa. Unaliuliza wewe hii sauti umeipata wapi? Zanzibar hii kuna shule tayari wamo hawa mashoga na wanataka darasa la peke yao. Wanataka darasa la peke yao. Na kuna vijana hivi sasa hivi wengine washapewa Vespa zinazoitwa PX. Unapewa hiyo PX. Kijana unapewa PX hiyo. Ukishapewa watu wasema labda anafanya kazi mjini huyo, ana mipango pango yake ya pesa, kumbe ana mipango yake yeye mwenyewe anaijua mwenyewe. Kijana unamkuta tayari suruali kaishaifanya kama soji la punda, alafu kakitoa kiuno hivi anaendesha PX, anakaa anaitwa tako moja. Sasa si wote, lakini wengine wamegundulikana katika hao vijana, wengine wamekuwa tabia zao hizo, wamekosa maadili. Wenzetu waliangamizwa kwa jambo hili, na hili jambo linashamiri, na si kwa wanaume tu, unaanza kumalizia hapo, si kwa wanaume, kabla wanawake hamjakimbia. Kuna baadhi ya wanawake hivi sasa wanasemekana maadili yamebomoka, kwamba hizo sehemu zao za milango ya beti la jaibu watalii washaingia kabisa, wanapita watalii kwa mgongoni. Kwa hivyo kuna vijana hapo roho zinawatetemeka, sijui kama sijui, lakini hapa hawapo. Hawapo bwana, msiseme wamo, watu wacha Mungu bwana. Mimi najua kuna wengine wanasimama usiku kiamu laili, wengine wanasoma Qur'ani kwa vizuri, lakini haya baadhi ya sehemu yapo. Wanawake wengi hivi sasa wanatia aibu hata kwenda kujifungua kule hospitali. Kuna mwanamke mmoja aliposwa analia, anaambiwa unalilia nini we? Anasema mimi ninayo dhamana ya kumdhamini atakayenioa kwa sehemu ile ambayo inayostahiki, atanitunza kitu chochote, lakini kwa sehemu ya nyuma nimefeli, sina kitu. Je, kwa hivyo wazee wawatizame uzuri watoto, na wao wakikaa tako moja kwenye mbuzi waangalie uzuri, isije kuwa kashajibana, kashabanwa na kashapata maumivu, kakaa upande mmoja hivi. Leo balaa, ukiwa na mtoto wa kiume mashaka, ukiwa na mtoto wa kike matatizo. Mtoto wa kiume uangalie anaingia saa ngapi, mtoto wa kike anaangalia uangalie anaingia saa ngapi. Na ulezi mkubwa ni watoto wa kike. Lakini sasa kwa vile maadili yameporomoka, mpaka watoto wa kiume hivi sasa wamekuwa hawafai. Kwa hiyo ulezi mkubwa ni watoto wa kike, na wewe mtoto wa kike jua unaweza ukamtia dhambini mzee wako, mlezi wako, kwa sababu wewe ni dhamana kubwa zaidi kuliko mtoto wa kiume. Bwana Mtume anasema kama mtu atalea watoto wawili wa kike, watoto wa kulea mbali ya mtu alozaa mwenyewe, wakawa salama, ikawa alhamdulillah wameolewa, na wale walooa wakayakuta yale mambo, akamkuta mwari akawa mwari kweli, sio mwari wa kitapeli. Basi Bwana Mtume anatoa tunzo, anasema ana wa huwa kahatani, alionyesha vidole viwili. Huyo mtu anasema mimi ana wa huwa kahatani, mie na huyo mtu tutakuwa wawili hivi tunakwenda peponi kwa kulea watoto wawili wa kike wakiwa salama, sio watu wajide sasa mbure nturore Kumbe hakuna sasambure, bwana anaingia ndani kwenda kushughulika na hali ya mkewe ili aweze kustarehe vizuri na mkewe. Anakuta anatoa, jamani, kama kuna boya nisaidieni. Kwa hiyo inshallah naambiwa tutafikia hapa, inshallah tutakuja zungumza siku nyingine. Wa ila huna wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.